Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 10, hii ni sehemu ya tatu. Na kichwa cha somo la leo kinasema usijilinganishe na wanadamu. Usijilinganishe na wanadamu. Au unaweza kusema vile vile kwamba kujilinganisha na wanadamu ni kukosa akili.
Amina.
Ndivyo tunavyoona katika maandiko ambayo tumekwisha somewa. Kwa hiyo tumekwisha kusomewa sehemu ya tatu ambayo kulingana na tulivyohubiri inaanzia mstari ule wa 12 na tutajitahidi kabisa tuweze kufika mwishoni mwa mlango wa 10 ambayo ni mstari ule wa 18. Kwa neema ya Mungu wiki ijayo tutakuwa kwenye mlango wa 11, mlango mmoja wa ajabu sana na maandiko mengi mazito, lakini Biblia nzima ndivyo ilivyo, kitabu chote cha Wakorintho wa pili kiko hivyo. Kama kukumbusha tu, kitabu cha Wakorintho wa pili kina dhima kubwa ya utumishi, kina dhima kubwa ya dhiki inayokuja sambamba na utumishi kumtumikia Mungu. Na huu mlango wa 10 tuliona sehemu ya kwanza ilikuwa ni habari ya mtu anapokuwa ni sehemu ya kwanza ilikuwa ni habari ya mtu watu kama kutaka kukupima na kukuhukumu kwa nje. Kimo cha mtu, sura ya mtu, kauli ya mtu na nini ikatumika kama vile ndio kipimo cha utu wa mtu katika maisha ya kawaida, lakini pia katika maisha yetu ya utumishi kwa Mungu. Lakini tukaona kwamba hiyo ndiyo taswira, ndivyo wanadamu wanavyofanya na ndivyo tunaweza tukafanya kila mtu, lakini kwa kipimo cha kimungu tunatakiwa tupime mtu kutokana na nini kinajaza moyo wake na nia na makusudi ya moyo wake, hasa katika maisha yake ya kimungu mbele za Mungu.
Amina.
Na hicho kipimo kinatumika katika vitu vingi, katika kupata marafiki.
Mm.
Unaweza kupata rafiki akakukongoroa kabisa tabia. Biblia inasema marafiki wabaya huharibu tabia. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Mithali, sehemu fulani anasema tembea na mwenye hekima nao utakuwa na hekima. Tembea na pumbavu na utaumia. Sehemu nyingine anasema chuma hunoa chuma. Vivyo hivyo mtu na rafiki yake. Mtu na rafiki yake. Watu yani chuma chuma kama kiko sharp kina sharp ni kingine kama vikikutana.
Amina.
Kikwaruzana. Lakini vyote vinatakiwa vitokee nia za ndani.
Mm.
Nia ya ndani na hasa tunaingia katika muktadha wa mtu ambaye anapenda maisha yenye kumpendeza Mungu wake. Maisha yenye kumpendeza Mungu wake.
Mm.
Na nasikia watoto mnasikia?
Amina.
Mnasikia maneno.
Ndiyo.
Alafu wiki iliyofuata ambayo ni wiki iliyopita tukaona sehemu ya pili iliyokuwa actually tulitakiwa kuihubiri kama sehemu ya kwanza, lakini baadaye tukakuta maandiko yamekuwa mengi, tukabaki kwenye hicho kipengele cha kumpima mtu au kumhukumu mtu kwa nje. Lakini wiki iliyofuata tukajikuta tunakuja sasa katika kipengele kikubwa kilichokuwa kinaongelea habari za ilikuwa inahusu mtu, upole wa mtu. Upole wa mtu kudhaniwa labda ni udhaifu au ni unyonge.
Mm.
Yaani mtu akiona ni mpole, hudai sana, hupigi kelele sana, labda mtu akikufanyia kitu chako, yaani watu wanakuwa ni wepesi kukudhania kwamba kutokupiga kelele na kulalamika basi wewe ni mpole, wewe ni mdhaifu, ni mnyonge.
Mm.
Hicho nacho sio. Na tukaiona ni katika maisha ya kila siku.
Mm.
Maisha ya kila siku, labda mtu na mwenza wake, mtu na rafiki yake, vipi maisha kama haya. Lakini pia zaidi sana ilikuwa imetokana na Paulo katika utumishi wake. Watu wakiona Paulo anaongea, ukiangalia sehemu nyingi Paulo anaongea kana kwamba ni mnyonge, kana kwamba labda hana nguvu. Lakini alikuwa na uwezo wa kuita hata moto kutoka juu mbinguni. Lakini Yohana alimwambia Yesu akasema, hao Wasamaria ambao hawataki kusikia neno, hem turuhusu Yesu. Yaani kana kwamba wao wanajua mbingu kuliko yeye. Turuhusu tuite moto kutoka mbinguni. Yesu akasema, nyie hamjui ni roho gani mlio nayo. Yaani hiyo roho mlio nayo ni ya kishetani. Imewaingia hamjui. Kama ingekuwa ni kuita moto si ni mimi.
Amina.
Lakini Paulo hakuwa hivyo. Muda wote alikuwa anafanya kusihi.
Nikwambia nimekuwa najitahidi kusihi watu. Of course kuna wakati pia wa kulazimisha.
Mm.
Lakini tuanze na kusihi. Na mtu akishaona unamsihisihi ndo anaona huyu hawezi, huyu mdhaifu huyu. Hamna kitu. Hamna kitu. Sio kweli, haitakiwi kuwa hivyo. Wale watu wanaotupa nafasi, wanaotusihi, actually hao tuwajali zaidi kwa sababu wanakuwa wanajali emotions zetu kusudi wasizivuruge.
Amina.
Na leo sasa ndo tukaona hiki kipengele kingine kikubwa muhimu, na hiki kina maana katika maisha ya kila siku, hasa pia katika maisha ya utumishi wetu mbele za Mungu katika imani, vitu kama hivi. Macho kipengele ambacho tumekiona ni cha kujilinganisha, wakati mwingine na kujisifu sifu. Kwa lugha nyingine unasema mwanadamu usijilinganishe wala usijisifu. Ukitimiza wajibu wako au ukifanya jambo jema, nikifanya jambo jema itoshe kufanya nini? Kuishia hapo, ukaacha ile kazi ikajisema yenyewe.
Amina.
Lakini kuna mtu mwingine akishama akifanya kazi anaanza sasa ku brag. Anaanza umeonaje lakini? Mjiulize wanasiasa. Anaweza akaahidi vitu 100 alafu akatimiza viwili, lakini katika kutimiza viwili akajisifu vingine 200.
Kweli.
Kuna mpuzi mmoja aliwadanganya wenzake hapo akasema nitawapeleka si Marekani. Nini? Mwaka 2020 si kwa 2020. Nitawapeleka Marekani. Wanasema hakuna hata mtu aliyepelekwa, yani achana Marekani hata kupelekwa tu mbuga za wanyama hapa. Kuna tutakwenda kuleta wa Japani hapa. Si tuna bahari na Japani kuna maneno ya uongo. Alafu akitoka pale anasimama katika, anatoka kwenye siasa na danganya, akija kwenye mimbari anasema kwa jina la Yesu. Jamani Mungu huyo tumchafue kidogo basi. Tumchafue kidogo. Tusimuingize katika uongo wetu na matamaa yetu. Ndio sababu Mungu anasema usiape. Unaenda tunadanganya au tunania vitu ambavyo hatuviwezi alafu tunaapa na Mungu anasema hapana. Ukienda ukafanya vitu wewe vifanye bila kuviapia kwa sababu ukiapa unaliingiza na jina langu. Kwa sababu mimi ndio mwenye kuamua finali. Kwa hiyo huo ulikuwa kama utangulizi, lakini tutakigawa pia katika vipengele vidogo vidogo. Kipengele cha kwanza cha masomo ya hilo hilo somo la leo la kujisifu na kujiinua, kujisifu na kujilinganisha. Sehemu ya kwanza itakuwa ni tuangalie zaidi kipimo cha Mungu badala ya vipimo vya wanadamu. Leo hii watu wanajaribu kutumia vipimo vya wanadamu. Watu wanakusifu kiasi gani? Watu wanakukubali kiasi gani? Hebu wewe nikuulize, watu wakikukubali sana ndio umekuwa mtu mwema?
Hapana.
Wewe watu wengi wabaya ndio wanaokubaliwa na wanadamu. Na Biblia inasema hivi, kitu kilichotukuka mbele za wanadamu mbele za Mungu huwa ni machukizo.
Ndiyo.
Si ndivyo inavyosema Biblia? Kitabu cha Luka mlango wa 16 mstari wa 15. Kitu ukiona kimetukuka, kimesifiwa. Kwa hiyo katika ile hali ya kichwa kile cha habari ya kwamba tusijisifu wala kujilinganisha, tunapata hoja kwamba kosa linatokea kwamba tunataka wanadamu ambao ni wakosaji kama mimi na wewe wote ni wakosaji watupe sifa ambazo sisi wenyewe ni wakosaji. Sasa mtu ni kama mtu aenda akusaishe umepata labda ni mwanafunzi umepata, kumbe hajui hata kama ni hesabu hazijui. Kwa hiyo amekupa tiki lakini ni akosa kwa sababu yeye mwenyewe hajui.
Mm.
Tunasubirije mwanadamu atusifu? Kuna watu wanaishi na likes kwenye mitandao.
Mm.
Mimi nikichukua somo nikarishwa kwa mtandao lisipopata likes, I care less. Sijali. Sijali kabisa. Of course likifikiwa na watu hata wakikataa wakaweka kinyume cha like ni nini? Dislike. Mimi mradi tu amepata. Je, Mungu ili neno linampendeza Mungu? Likishampendeza Mungu basi. Paulo anasema sehemu fulani katika kitabu cha Galatia mlango wa kwanza anasema, je, ni wanadamu tunao washawishi au Mungu?
Anasema iwapo tungekuwa tunawashawishi wanadamu wakubali waseme hii sawa kabisa. Anasema nisinga alikuwa mtumishi wa Kristo.
Amina.
Singa alikuwa mtumishi wa Kristo. Kipengele cha kwanza, kipimo chetu kiwe Mungu na neno lake badala ya wanadamu, na sehemu ya pili itakuwa kujiepusha na kuvuna mafanikio ya watu wengine. Kuna watu ambao katika kutafuta sifa vitu vinaenda vinafanyika, anaingia humo, anaanza kuzibeba zile sifa. Hiyo ni wizi.
Mm.
Na nimesikia maneno. Hebu tuende katika ile mstari ule wa 12 Biblia inasema, kipengele sasa tukianza na kile kipengele cha kwanza.
Amina.
Anasema kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe. Naona tatizo liko hapo, kujisifu wenyewe. Manake tusijilinganishe, tutaliona ndani ya mstari huu hapo mbele kidogo, lakini mwanzoni tusijisifu basi.
Kweli.
Wewe uulize, ukikutana na mtu ambaye muda wote ni kujisifu sifu, huwa unajisikia vizuri sana?
Hapana.
Hapana. Wakati mwingine hata kumsifu tu Mungu mdomoni mdomoni ukasikia mtu yuko pa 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 pa. Mungu anasifiwa na neno lake. Tunapolihubiri mara nyingi sifa tunazompa Mungu sio zake.
Amina.
Kwa sababu Mungu hatumjui, tunamjua ndivyo sivyo. Ni Mungu mpole, ni Mungu vile vile mkali. Ni Mungu mwema anawapenda sana. Mungu anasema wasipotubu wataangamia. Kumbe ile sifa aliyokuwa anapewa sio ya kwake. Kwa sababu humjui. Hivi unaweza kumsifu mtu ambaye humjui? Ah, yule jamaa bwana. Nipe taarifa zake. Yule yuko vizuri sana, kumbe hujawahi hata kukutana naye.
Kweli.
Yuko vizuri sana si. Pale utakuwa umepata mke safi kabisa. Kumbe humjui hata, hujawahi hata kukaa naye masaa mawili.
Kweli.
Ulimuona labda anapita tu siku moja. Anasema kwa kuwa hatuthubutu. Jamani, tusithubutu. Kuthubutu ni kujaribu kwa mbali kabisa.
Mm.
Kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe. Anasema kuna kundi la wanadamu wanao wenye tabia kujisifu wenyewe. Sisi hatutaki kuwa sehemu ya hilo kundi.
Amina.
Hatutasali nao.
Mm.
Hatutaongea mambo yao, tutawasikia tu basi, na ikiwezekana tutaepuka kusikia sifa zao za uongo.
Amina.
Unakuta mtu anakuambia mimi nina pesa kuliko TRA. Amesimama kwenye mimbari. Pesa za wizi. Wapo hawapo? Mwingine anakuambia tunaenda wote hao wako maeneo ya Ubungo na Mwenge hapo. Mwingine anakuambia tunaenda tumeshapata train. Tunasubiri tu serikali iweke reli hapo, tunaweka train. Treni. Amina baba. Ne. Nenda kaiweke, ukishamaliza mwambie bana na treni pale pandeni bure. Au tumeshusha bei na nini. Anasema nipate kujisifu ngaa kidogo.
Amina. Mm.
Nipate kujisifu ngaa kidogo. Na sehemu nyingine tutakuja kuona, labda nitasahau lakini niseme tu mapema, lakini ikifika nitasema zaidi. Anasema na ikitokea kwamba kuna sababu ya kujisifu, yeye ajisifu katika Bwana.
Amina.
Ne, anaisema katika vitabu vya tulinganishe na maeneo mengi mengine. Twende. Si kama naweza nikafungua haya maandiko, lakini labda tuyaache hayo. Nataka kusema ni kwamba hatuhitaji kuthibitisha kwa maandiko sehemu nyingine. Yamesemwa sehemu nyingine ya tabia za kutaka kujisifu. Watoto mnaosoma shule hamjawahi kukutana na watoto unakuta anamsifu baba yake, kumbe kana kwamba baba yake, yani wengine hamna, baba zenu hawana chochote kwenye dunia hii. Baba Of course akiwa mtoto unaweza kumuelewa kidogo, lakini sio sehemu nzuri ya kuanzia maisha. Hata kama ni mtoto.
Mateso yanaanzia utotoni. Ha. Baba, hey. Acha tu.
Mm.
Amen. Lakini tuende kidogo.
Amina.
Kama sifa zipo, sifa ni kama moshi, huwezi ukazifunika.
Mm.
Zitatoka tu.
Amina.
Zitatoka. Mimi nasema katika kitabu cha, usifungue pale kwa ajili ya muda kwa sababu na wasiwasi ya muda. Na wasiwasi wa muda kwa sababu mambo mistari ni mingi. Wakorinto hao hao lakini wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 6 anasema hivi: basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kwa mfano wa mimi na Paulo na Apollo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kuto kupita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenzie. Maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Anasema nimewapa mfano wangu na Apollo. Alikuwa anawaeleza, wengine anasema mimi ni wa Apollo, Paulo mimi simtambui, namjua. Mwingine anasema mimi ni wa Paulo, Apollo msimielewe. Anasema lakini ninyi kimsingi au mnaosema ni wanadamu na wenyewe wana mapungufu. Kwa nini msiseme sisi ni wa Kristo mkajikuta mmekutania katika Kristo mmoja?
Amina.
Wewe waambie tulishawahi kujisifu kwa sababu labda sijui sisi ni wa dini fulani. Tunajisifu kwa sababu ya neno la Mungu. Akitokea mtu mwingine ambaye anao uwezo wa kwenda kwenye kitabu chochote kile cha Biblia akaanza kuhubiri mlango wa kwanza wa pili akamaliza, kama milango iko 66 hiyo ni Isaya. Kama ni milango 22 ni Ufunuo, labda ni milango 28 Mathayo, Matendo na Mitume nini. Huyo bila kujalisha na dini gani tutaungana naye.
Amina.
Lakini mtu mwingine anasema sasa hivi tunaenda kupokea, lakini watu wengine mkae pembeni msipokee. Wanaopokea ni wa dini fulani tu peke yake. Wana nini? Kwanza kwenda kula sumu. Naomba ipite mbali kabisa nisionje hiyo sumu.
Kweli.
Biblia inasema ukila vibaya ile kitu unakula sumu, unakula hukumu.
Kweli. Amina. Mm.
Mimi mbona leo unasinzia? Usije ukatuambia umeamka usiku. Amen.
Amina.
Kwa hiyo unaona Paulo anasema jamani, hii mambo ya kujisifu. Huku nyuma anasema sasa nyie mnaotaka kujisifu, maana msema sisi wa mtumishi huyu wa nini tuna nini. Kwanza swali la kwanza anasema ni kitu gani mtu alicho nacho cha kujisifu ambacho kimetokana na nguvu zake? Si kila kitu mmepewa.
Ndiyo.
Sasa unajisifuje kwa kitu ulichopewa?
Amina.
Kwani usimsifu yule aliyekupa, na aliyekupa ni mimi? Hapana, ni nani? Ni Kristo.
Mm. Mm.
Basi msifu Kristo.
Kweli.
Mtu anakuambia anasema kuna watu unakuta Mungu anampa, Mungu hajatulinganisha katika kutuumba. Kuna vitu fulani tumetofautiana. Sehemu fulani kakupa hiki, hiki kakupa kidogo, hiki nini. Sasa mtu anaweza akapata viwili vitatu ukajikuta anacheza na hicho kila siku.
Mm.
Mimi bwana nina sauti nzuri sana. Yaani kila ninapoenda nachaguliwa kuwa nani mwongoza nyimbo peke yangu. Na unamwona sio kwa kitu kingine, ni kujaribu kuonyesha sifa ya kuimba. Aya, hiyo sauti umeinunua duka gani?
Wapi?
Wapi umenunua hiyo sauti au umelipa kiasi gani? Paulo anasema kwa nini ujisifu kwa kitu ambacho umepewa sasa?
Mm.
By the way, mtu anayepokea sio mtu wa kujisifu, ni mtu kama angekuwa kuna jambo la kufanya ingekuwa ni kujishusha kwa sababu kapokea.
Kweli. Amina. Mm.
Ndio.
Amina.
Anasema katika Wakorinto tuko kwenye Wakorinto wa kwanza 4 hata 3. Kwa sababu hawa watu walikuwa wanasumbua ni hawa Wakorinto tunaona kwenye mlango wa kitabu cha Wakorinto wa pili milango hii tunasoma ya 10 huko, lakini ameanza nao nyuma huko. Huyo ni mimi na wewe. Wanadamu sisi ndio tabia zetu. Kwa hiyo kitabu kinatusaidia kabisa kila sehemu anasema jamani bakini pale mlipo.
Mm. Amina.
Bakini pale mlipo.
Mm.
Msijiinue, msijitutumue, msijitanue.
Mm.
Anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 4 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 3:4 anasema maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apollo, je ninyi si wanadamu? Anaposema si wanadamu hamaanishi, kwenye King James kasema tofauti. Anasema kwa matendo hayo si ni tabia za kimwili ni mwilini. Ninyi maisha yenu ni ya kiroho, ni mko kwa Kristo. Lakini mnajipambanua kwa Apollo na kwa Paulo. Tofauti ya Apollo na Paulo ni miili yao. Kwa hiyo mnajipima kimwili mwili na miili yetu ni miharibifu, inanuka.
Ndiyo.
Ina madhaifu na mapungufu. Ukikaa kidogo unataka uvae miwani, huoni tena. Ukikaa kidogo unajikuta pressure imeshapanda, ule moyo wako haufanyi kazi tena. Ni vitu vidhaifu.
Amina.
Unakuta mtu anakuambia mimi ni profesa wa magonjwa ya tiba ya nini, alafu unakuta anachechemea.
Kweli.
Anavuta mguu. Stroke imeshamla. Alafu anataka akitokeza sehemu fulani asifiwe kwa uprofesa wake wa magonjwa. Sisi tibu kwanza wewe basi.
Amina.
Kuna mwingine unakuta kabisa ana nani? Sio kwamba anakejeli mtu, lakini kama mtu anastahili kukejeliwa wakati mwingine neno litamkejeli.
Hapana.
Unakuta mtu mwingine ndio hao mimi nakutana nao kwenye maeneo fulani. Unakuta anatembea na mkongojo. Haoni ile fimbo nyeupe. Lakini anakuambia ni profesa anaishi. Unanijua mimi. Macho yenyewe hayaoni. Yatibu alafu Yesu ndo anauliza anasema kwa nini una uwezo hata kujiongezea kimo cha mkono huu mmoja, unatafutaje sifa hizo? Hem, turudi kule tusikae sana. Nilikuwa na mistari mingi mingine kwa kweli. Hata Wakorintho wa kwanza 3. Lakini ndugu zangu, mimi sikusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Anasema hizo tabia ni tabia za uchanga katika Kristo. Wewe ngombe ukienda ukasoma sura 5, ukafanya kazi ya Mungu yote ile, ambayo ukapeleka injili au ukaihubiri injili ukafanya nini? Ukikaa kwenye chumba chako na Mungu wako ukasema lakini Mungu leo nimefanya kazi. Sio mbaya. Sasa nasema mwenye ajisifu ajisifu mbele za Bwana.
Kweli. Amina.
Ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Wewe niambie, wakati mwingine ngoja nimwage sifa, nimwage moyo wangu mbele zenu. Wakati mwingine naweza nikaangalia maneno ya Mungu nimeyasoma nikayajua jua mengi mengi, of course yajua yote na hakuna atakayejua yote, Kristo mwenyewe. Baadaye naweza nikakaa mbele za Mungu nikasema lakini Mungu, maneno yako nimeyajua sana, nimefanya bidii kidogo. Katika muda mchache ulionipa hapa duniani ni sikutumia kwa vitu vingine, lakini sijawaambia hapa. Sasa nitawaambia mistari ilipo na nikaona mtu anaelea haelewi, I don't care, nasonga mbele nitaendelea kuwapa neno. Kwa hiyo ndio ujumbe tunaopata pale. Anasema kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe. Anasema yaani watu tusikaribiane nao kwa lolote. Tusithubutu. Achana nao wakae huko. Ewe kijana unanisikia, ukiona kuna watu wanajiita wajivuni, braggarts wanajiita, wanaitwa kwa Kiingereza wajivuni, watu usiingie humo ili kusudi na wewe ujaribu kidogo kama kwenda na mdundo wao. Utawapata watu ambao hawana majivuno. Kama wako 10 ukapata mmoja au wawili, tembea na hao, Mungu atakupa na wengine wema. Amina. Isha majivuno ndio chanzo cha mifarakano.
Amina.
Ndio chanzo cha mifarakano.
Amina.
Anaendelea mbele. Anasema bali wao wenyewe wakijilinganisha nao. Anasema bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao, wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana akili. Biblia inasema hiyo ni tabia ya kutokuwa na akili. Wajivuni hawana akili. Watu wenye tabia ya kujilinganisha, huyu uko juu wewe uko chini, ni eneo lisilo na mguso wa Mungu na akili.
Amina.
Mstari anasema mstari wa 13 anasema hivi.
Muda umetuacha. Mstari wa 13 anasema hivi. Mstari wa 13 anasema, lakini sisi hatujisifu. Ametoka kuwasema hawa watu wenye tabia mbaya mbaya hizo. Amezikemea. Akajirudia yeye mwenyewe. Jamani, tusiishie kuwasema wengine, turudi na kwetu. Okay, wale wamekosea kosea, sisi tuende vipi sasa? Kwa hiyo anarudi kwenye namna yeye anavyoenda ambavyo anakushauri wewe na mimi tuende. Anasema hivi mstari wa 13. Lakini sisi hatujisifu zaidi ya kadiri yetu, bali kwa kadiri ya kipimo tulichopimiwa na Mungu, yaani kadiri ya kufika hata kwenu. Anasema sisi inapokuja swala tunaongelea habari za kazi tuliyoitimiza. Mara nyingi mjivuni anajiongezea sifa rukuki ambazo hana.
Mm.
Mtu mjivuni tabia yake kama ana uwezo wa kitu labda kimoja atajipambanua na vitu 10, 5.
Kweli. Kweli.
Pale anasema sisi hatuko au hatuko nao, hatujihesabu katikati yao, ila sisi tunasema kulingana na kazi tuliyoifanya na kuithibitisha.
Amina.
Anasema na zaidi sana ni sisi kuja kwenu na kuwapa injili, hicho ndicho tunachokisema. Na Paulo huko nyuma alikuwa ameshatoa, anaongea na Wakorinto, lakini alikuwa ametoka wapi? Tesalonike. Kaskazini mwa Korinto, ametoka mashariki za mbali huko Efeso, Galatia, wapi. Lakini anasema sisi tunaongelea habari ya kazi uliyofanya katikati yenu basi.
Mm.
Huku kwingine hatupo. Tutasema nao tukienda kwao.
Mm. Amina.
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 Wewe mahubiri ya neno la Mungu ni kimo cha juu. Namna ya kuishi ni changamoto nikasema, lakini inaweza kusema ndio hasa jinsi ndio jukumu letu.
Mm.
Ina dunia hii tunayoishi, wanadamu tunaohusiana nao, wengine ndugu kabisa wa kuzaliwa nao wa damu.
Mm. Mm.
Wengine marafiki, wengine watu wa karibu, wengine ni vyovyote vile, watatupeleka katika dunia hii itatupeleka katika mwenendo wa dunia hii. Lakini kwa sababu tuna reference point, tuna rejea yetu ya maneno ya Mungu, tuwe tunakumbuka kwamba hii njia tuna uwezo kujitenga moja kwa moja na hii dunia.
Mm.
Uwezo kujitenga na hii dunia. Lakini tujue tushindane nayo kwa kadri inavyowezekana. Kwa kadri inavyowezekana.
Amina.
By the way, hizi nguvu hatujipi sisi, anatupa Muumba aliyetuumba. Akiona ndani ya mioyo yetu, niko naongelea habari za kujisifu na kujilinganisha. Akiona ni kitu tunachokikataa tukipendi, hata marafiki atakao tuchagulia, hata watu atakao waweka katika maisha yetu watakuwa sio hawa ambao wanatupotosha.
Mm.
Amen. Mstari ulikuwa 13. Biblia inasema katika Galatia 6:3 anasema kama kuna mtu mwenye kuona na sababu ya kujisifu kweli, kama ipo kweli kweli, basi ajisifue, ajisifu. Galatia 6:3 anasema hivi. Galatia 6:3 anasema maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, anajidanganya nafsi yake.
Mm.
Mimi niko hivi hivi, anasema sawa, umewaambia watu wakaanza. Wewe umetoka kujisifu mna hiki mna hiki, kuangalia ngozi imesinyaa. Huo ni uongo. Wewe ulichokuwa unafanya umejidanganya, watu hawadanganyiki.
Amina. Amina.
Watu hawadanganyiki.
Mm.
Anasema mtu mwingine anasikia sisi hili ni kanisa tuna wewe si kuna watu wanasema kwamba wana kazi yao ni kufufua wafu.
Mm.
Unaweza kuniambia kwamba kuna watu walishafufuliwa hapa Tanzania?
Hapana.
Unachukua title kubwa ya kanisa. Japo unasikia kama limefungiwa vitu kama hivyo, halifanyi kazi kwa sasa. Vyote wanajuana wao kwa wao sijui. Natoa mfano. Lakini huna uliyemfufua.
Kweli.
Huna kwa sababu kama wewe ulize kama hapa Tanzania sikuwa tuna rais.
Alikufa.
Ndiyo.
Kweli kama wale watu wangekuwa ndo wafufuaji. Mtu wa kwanza kabisa ambaye alitakiwa arudishwe, si alikuwa angalau hata yule basi. Kwa sababu watu angalau watu wote wangeweza kusema kweli tulimuona ashakufa.
Mm.
Wakazika kule Chato, sasa hizi tunamuona amerudi tena mjini. Angalau tungekuelewa.
Kweli.
Wewe Mungu sio kusema kwamba Mungu hafufui. Lakini kuna miujiza ya Mungu kwa makusudi na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Sio unatumia ujanja ujanja. Mimi niko hapa, nina uwezo wako. Kama akina mama wote ambao hamjabahatika kupata watoto na mnawataka watoto, nina uwezo wa kuwapa kuwaombea mkapata sio watoto sio tu. Sawa. Tuwaone. Kama kuna kitu unaweza kufanya kikathibitika, kithibitike.
Mm.
Sio tu una ujanja ujanja ujanja. Mpaka actually hivyo ndio vinatukanisha jina la Kristo. Ni mara mia ni mhubiri Kristo anayekemea dhambi, anayesema vitu hata watu hawapendi sana kuvisikia kuliko kuambia Kristo wa uongo, maneno ambayo hayatimii. Biblia inasema nabii atakayetoa ujumbe na ule ujumbe usipokuja kutimia, nabii huyo ni nabii wa uongo. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Amina.
Aya, niambieni unabii gani ambao nishawahi kutoa ambao mimi unabii unaotoa ni neno la Mungu, ni kufundisha, kuwa na moyo safi, kuokovu na nini.
Mm.
Hilo neno la unabii.
Amina.
Yohana Mbatizaji alikuwa nabii, hakuwa nabii? Hakuwa nabii. Si ndio? Biblia inasema. Lakini Biblia inasema hakufanya muujiza hata huo. Lakini ndiye alikuwa mkuu kuliko waliozaliwa na wanawake mpaka wakati wa Kristo alipokuwa duniani. Tusonge mbele kidogo. Biblia inasema katika tuko na sehemu nyingi nyingine lakini mimi ndiye nabii mkuu kuliko wote Tanzania. Bragadi wa hali ya juu kabisa. Alafu majamaa yanakaa pale yanasikiliza. Si unakuwa kama unaharibu na masikio na mioyo. Kwa sababu mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo mara nyingi havutii kumsikiliza. Mstari wa 14. Twende haraka, naona kuna usingizi hapa. Na mstari wa 14 Biblia inasema mwamshane amshane wanaolala. Mstari wa 14 anasema maana hatujitanui na yale yale kujitanua, kujiinua, kujitutumua, kujifurumua, vitu kama hivyo, kujifanya mkubwa zaidi ya ulipo.
Mm.
Nakwambia kama ni kujibadilisha kimo, bora tujifanye wadogo kuliko kujifanya wakubwa.
Amina.
Ukiona huna haja ya kufanya chochote basi baki ulivyo. Kama ni mdogo baki mdogo, mkubwa baki hapa.
Mm.
Lakini ukiona unataka kubadilika, badilika katika kuonekana mdogo. Huku ukitenda makuu.
Amina.
Sasa kuna sema maana hatujitanui nafsi zetu kupita kadiri yetu, kana kwamba hatuwafikii ninyi, kwa sababu tulitangulia kufika mpaka kwenu katika injili ya Kristo.
Amina.
Anachoongelea, anaongelea kutenda kubaki katika usawa wa kazi yako na kimo chako. Anasema kama ni habari tumefika kwenu, tunaongelea habari za kwenu.
Amina. Mm.
Tumewapa injili, tumeanzisha kanisa, watu wameokoka, jina la Yesu linatamkwa, watu wanabatizwa, injili inahubiriwa. Na Yesu alichowaambia watu waliotoka kwa Yohana Mbatizaji, walienda wakasema, Yohana Mbatizaji anauliza anasema, wewe ndio yeye unayekuwa unakuja au tumtazamie mwingine? Yesu anasema nendeni mkamwambie mnachokiona na kukisikia.
Mm.
Watu wanafufuliwa, wafu wanafufuliwa, injili habari njema inahubiriwa,
Mm.
vipofu wanaona, viziwi wanasikia, na heri yake mtu asiye chukizwa nami. Ni hicho tu. Nendeni mkaripoti sambamba sawa sawa na kinachoendelea. Sio juu, yamkini sio chini.
Mm. Amina. Amina.
Mstari wa 14 ndio huu. Nasema maana hatujitanui. Hatuendi kinyume. Mtu unaposema mimi ndiye nabii mkuu Tanzania nzima, kuna kujitanua zaidi ya huko. Ule ukuu ulipewa na nani? Ulitumia mizani gani ugundua kwamba wewe ni juu zaidi ya huyu na huyu? Alafu mtu anatoka pale na huku limevaa matatizo makubwa sana.
Amina.
Kwenye mikono amevaa nguo zenye resiresi za kike na ni dume.
Mm.
Shoga huo. Ukishaona mtu ana element ya kitu kinaitwa cross dressing. Uvaaji aidha kadanganywa bado mara nyingi ni mtoto mdogo, lakini mtu mzima kabisa na madevu yake yaliyochanganya na mamvi.
Mm.
Alafu nakuta anaweka component za kama anaweka vitu vya kike kike.
Mm.
You can rest assured kwamba kuna ushoga pale.
Kweli.
Cross dressing. Cross dressing ni kule kuvaliana. Mtu anavaa vya kike vya mwanaume, mwanamke anavaa vya kike.
Mm.
Mstari wa 14 na 15 anasema, mstari wa 15 anasema wala hatujisifu zaidi ya kadiri yetu. Maneno mazuri haya. Hatujisifu zaidi ya kadiri yetu.
Amina.
Katika maisha ya kila siku bila hata kwenda mbele sana, watu wanaopenda kujisifu sifu. Ngoja nikufundishe mfano na nijifundishe. Mfano, na ukikutana na rafiki yako hamja labda mmeachana miaka imepita 10. Usifike, watu wanashauri, usifike unaanza kumuuliza labda ni binti mwenzi. Vipi una watoto wangapi? Labda Mungu hakumjalia, usije ukagusa moyo wake unaoumia.
Mm.
Labda Mungu amempa wale watoto hawapo hai tena. Unaenda kumtesa bure.
Mm.
Hata by the way vitu kama hivyo. Vipi unafanya kazi wapi? Labda ametafuta ajira miaka 5 mfululizo hajapata. Miguu imekuwa mifupi kwa kutembea. Labda alitembea na bahasha mpaka ikafika sehemu fulani zikachanika, akachukua vitu akavifungia ndani. Wakati mwingine tunapokutana na watu tuguse vile vitu ambavyo haviumizi nafsi zetu.
Kweli. Mm. Amina.
Ndiyo sio?
Mm.
Unaweza kusema vitu gani? Halo, labda hatujakutana miaka 5, 7, 10. Hey, habari za siku nyingi rafiki. Unaishi mji gani? Unaishi wapi?
Mm.
Unaishi wapi safi? Jamani tulipotezana mimi. Ongea vile vitu ambavyo havianzi kumuuliza.
Amina. Mm.
Unaweza ukaanza kumuuliza mtu mambo lakini mwingine anakuambia hivi unavyoniona hapa ndo nafika hapa natoka kukutana na waziri. Kulikuwa na sababu. Kwani waziri ni nini? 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 Nini?
Kweli.
Ni nini? Nini? What is it?
Amina.
What is a waziri kwanza? Waziri. Ngeniambia waziri wa mbinguni, a minister of Christ.
Amina.
Mtumishi wa Kristo. Niambie habari za Paulo. Niambie habari za Petro. Niambie habari za Yohana. Lakini napo sio katika kusifu.
Amina.
Mbele huko mbele kwenye mlango ujao Paulo anasema kama kuna habari za kujisifu sifu, ikilazimika kujisifu, nitajisifu kidogo, lakini kama ni kujisifu sana extensively katika wingi kujisifu, nitajisifu katika udhaifu wangu, kwamba macho yangu hayaoni tena.
Mm.
Nilipokuwa mpinzani wa injili nikapigwa manga mkali, macho yakapofuka. Nitajisifu katika hilo kwamba nina alama kwamba nilikutana na Kristo na anasema na neema hiyo haikufa bure, ilifanya kazi.
Amina.
Amina.
Mstari wa 15 nilikuwa naumalizia, anasema wala hatujisifu zaidi ya kadiri yetu, yaani katika taabu za watu wengine, bali tukiwa na tumaini ya kwamba imani yenu ikuwapo tutatukuzwa kwenu kwa kadiri ya kipimo chetu na kuzidi. Baba anasema kupata ziada. Anataka kusema, anasema kazi ya mtu haipotei bwana. Sema kama Kazi tuliyofanya kwenu itazaa matunda. Na sisi yani matunda tutayavuna. Matunda tutayavuna. Unaweza tulikuwa tunatoa mfano mtu anakutana mwingine, mimi bwana na watoto watano. Mfano. Siku hizi mambo ya kujisifu habari za watoto sio makubwa kwa sababu watu hawana interest na mambo ya watoto tena. Lakini haijaisha kabisa.
Mm.
Unaona watano, mwingine naye mmoja lakini mmoja akawa na thamani kuliko watano wale.
Mm. Amina.
Kabisa.
Mm. Kweli.
Wakawa ni hasara.
Mm.
Sio kuna watu waliozaa hasara.
Kweli. Mm.
Kwa hiyo mambo ya kujisifu sifu na sijasema kwamba kuna mtu amejisifu, hapana. Ni jinsi kilichoandikwa kwenye Biblia kitusaidie wote.
Hapana.
Na wewe unatusikia kutokea mbali.
Amina. Mm.
Anasema mstari ule wa 16.
Mm.
Mstari wa kwanza mstari wa 16 na 17 na 18 anasema ni kipengele kidogo kinachosema tusiwe na tabia ya kujaribu kuvuna kazi ya watu wengine. Mwache mtu aliyepanda avune.
Mm. Amina. Mm. Amina.
Mtu anze tutoe mfano, unaweza ukawa na labda una baba na mama.
Mm.
Wale wazazi wanatakiwa wawekeze upendo katika watoto.
Ndiyo.
Ukakuta labda mmoja ameenda amefanya upendo lakini wanataka kuvuna wote. Nishaiona hiyo.
Mm.
Kama uliweka 10, vuna 10, kama kuna mtu anaweka 90 au 70, mwacha vune ile mfano tu.
Amina.
Lakini sio hiyo, tuna maisha ya kila siku.
Mm. Mm.
Unakuta mtu anajaribu kuvuna matunda ya kazi ambayo hakuitolea jasho.
Mm.
Ipo
Ipo.
na imeandikwa kwenye Biblia
Amina. Mm.
na naenda kuisoma.
Amina.
Mstari wa 16 anasema hivi. Hata kuihubiri injili katika nchi zilizo mbele kupita nchi zenu, tusijisifu katika kipimo cha mtu mwingine kwa mambo yaliyokwisha kutengenezwa. Anasema kama kuna mtu alishafanya kazi yake, tusiingie humo kuvuna sifa zile. Tumwache zile sifa ziwe zake.
Amina.
Tumwache sifa zile ziwe zake. Wewe kuulize swali wewe unayenisikiliza, tulioko hapa na hata ulioko mbali. Hujawahi kuona mtu anajaribu kuvuna sifa za mtu mwingine?
Wapo.
Mtoto wetu kamaliza chuo uliweka nini?
Mm.
Kamaliza chuo. Mtoto wetu ana tabia nzuri, ulimfundisha tabia ngapi nzuri, alafu ukasema kwamba katika 10 alizo nazo nzuri, hizi 7 niliweka mimi.
Amina.
Hata katika maeneo kama ya majirani. Unaweza kukuta labda kwenye jirani hapa, tuko Dar es Salaam. Unakuta mara nyingi Dar es Salaam ni mji mkubwa. Unakuta hakuna maeneo kama barabara, hakuna maji, maeneo mengine. Wakati ni jiji na nini. Unakuta watu wanaenda wanafanya bidii. Wanaenda labda wanapambana, wanapata maji, wanapambana, wanaweka barabara na nini kwenye eneo lao. Alafu watu wanajifanya kusahau ni nani aliyeweka ile bidii. Of course sio jukumu la mtu kukaa na uwezo kuwakumbuka, hii barabara mnaiona ni mimi ndio nimeweka. Kila siku na hiyo ndio kujisifu kwenyewe. Lakini vile vile tusiende kula kubeba sifa za watu wengine.
Amina. Mm.
Mnyonge mnyongeni.
Haki yake mpeni.
Haki yake mpeni.
Amina.
Kwa hiyo anasema tusibebe, tusivune sifa za kazi ya watu wengine.
Amina.
Na ni jambo la msingi sana. Huo ndio utu wema.
Mm.
Yaani unajua utu wema sio kule kwa jamani mmeamkaje jamani jambo.
Hapana.
Mko salama. Hivyo navyo sio vibaya.
Lakini ni pamoja na haya mambo madogo madogo yaliyojificha ambayo yanawashinda wengi. Kwani kupita ukasalimia jamani hamjambo ni mkaza na kunani kama ku hug na nini. Sio vibaya lakini si vigumu, hivyo vitu sio vigumu. Vigumu ni vitu kama hivi ambavyo vinawashinda wengi.
Amina.
Mstari wa Paulo anasema mimi nimeshahubiri injili mpaka nchi za mbali.
Mm.
Kwa hiyo hata ukisikia jina langu linatajwa usiulize ulize kwamba huyu Paulo ni nani. Kazi niliifanya jamani.
Ndiyo.
Anasema hii kazi niliifanya.
Amina.
Sehemu nyingine anasema mtenda kazi anastahili ujira wake. Akishafanya kazi mwache apate ujira alipwe.
Kweli.
Mstari wa 17. Anasema lakini anasema mstari wa 16 sijasisitiza vizuri, anasema hata kuihubiri injili katika nchi zote mbele kupita nchi zetu, tusijisifu katika kipimo cha mtu mwingine kwa mambo yaliyokwisha kutengenezwa. Mambo yalishakuwa tayari. Kama ni kazi ilishafanyika.
Mm.
Hukushiriki kuifanya.
Mm.
Ni haina tofauti na washabiki wa mipira.
Mm.
Unakuta sisi tumeshinda bao 5. Ulifunga ngapi au ulitoa pasi ngapi? Si ulikuwa mkoani huko? Mlifunga saa ngapi?
Kweli.
Ulikuwemo ulifunga?
Hapana.
Yaani unakuta okay, sio vizuri kama ni timu unayoipenda. Of course imeenda mbali kidogo lakini ndio reality, ndio halisia.
Amina.
Ile ni aina fulani ya kujaribu kusema wachezaji wetu walifunga.
Mm.
Sio wewe uliofunga.
Kweli.
I said tuliwapiga chenga hata kama tulifungwa. Ulipiga chenga ngapi? Ulikuwepo? Hata kuwepo. Ulikuwa unaangalia kwenye runinga.
Mm.
Ni taswira ya kutaka kujisifu sifu. Anasema kwa kazi iliyokwisha kufanya. Mstari wa 17 anasema lakini yeye ajisifuye na ajisifu katika Bwana. Nakwambia kama kuna vitu vya Mungu unavifanya vizuri, tunafanya vizuri.
Amina.
Mungu anasema hakuna ubaya kujisifu, lakini sio kujisifu mbele za watu.
Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu anasema katika kitabu cha Galatia ni sehemu gani ya kujisifu. Kama unaona kuna kitu umemfanyia Mungu, usikifiche sana. Nenda kwake ongea naye kwa sababu si wewe na yeye bwana. Kwani mtu mwingine anahusikaje moja kwa moja? Anasema katika kitabu cha Galatia, huku ni ushauri wa neno la Mungu kwamba ikitokea unaona kabisa kwamba moyo wako hauwezi kutulia bila kujisifu au kusifiana, nenda jisifu kwa habari za Mungu wako.
Mm. Mm.
Angalau jisifu nina wokovu.
Mm.
So hiyo ni sifa ya Kristo.
Amen.
Nikisifu kwamba jamani mimi nina wokovu. Watu wengine inaweza ni kama vile nawaambukiza na wengine tabia kutafuta ule wokovu. Kwa sababu nikisema na wokovu lakini hamna hata maana ni wokovu. Lokole hamna kitu. Wakati mwingine jamani mimi siko kundi moja na ninyi, mimi njia yangu ni uzima wa milele. Nyinyi mnaangamia. Ni ile furaha ya kasifa lakini ni warning.
Kweli. Amina.
Ni warning, ni tahadhari, ni onyo.
Mm. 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 Amina.
Anasema katika Galatia anasema hivi. Mstari ule wa 4 anasema Galatia 6 anasema lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake. Mtu anapojisifu ndani ya nafsi yake maana haina tofauti na kujisifu mbele za Mungu. Kwa sababu ndani ya nafsi Mungu yupo, anaona. Lakini sio mbele za watu. Wala si kwa wenzake, si kwa mwenzake. Anasema kujisifu kusiwe kuwe ndani ya nafsi, sio mbele za watu wengine.
Kweli.
Na anasema vile vile anasema katika kitabu cha Yeremia, huo mstari ni mstari Yeremia 9:23, nitafika pale kwa niaba yenu nitakufungulia. Yeremia 9:23. Mkristo yupi anao uwezo wa kwenda tu kwenye Biblia akafungua mara moja asipoteze muda akaanza kupata lile.
Ndio sababu haweza wakahubiri mistari mingi kwa sababu gani? Muda wa kwenda kutafuta ule mstari tu. Somo linakuwa limekatika. Nusu robo ya muda. Lakini mimi nitakufikisha pale mara moja. Yeremia nimesema Yeremia ngapi? Yeremia 9:23. Kujua kitabu kwa wapi? 9:23 sema Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu yake, wala mwenye akili wala tajiri asijisifu kwa ajili ya utajiri wake, bali ajisifie na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua na kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki. Yaani azijue sifa za Mungu. Huyo anaweza kusema jamani mimi ninamjua Mungu wangu, namjua Mungu wa hekima, Mungu wa hukumu, Mungu wa haki, Mungu wa Biblia, najua neno lake na inasema hapo. Of course inapo bado sio kwenda mbele na kuanza kujitutumua. Lakini haina ubaya watu wakijua kwamba unajua habari za Mungu wako.
Amina.
Mwenye kujisifu ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Huyo ni Yeremia ananena. Lakini ushauri huo Paulo anawaambia Wakorintho hawa, ananiambia mimi na wewe. Wakorintho wa kwanza 1 anasema hivi, usichoke. Kwa tunamaliza kabisa. Wakorintho wa kwanza 1 mwishoni inapoishia Wakorintho wa kwanza 1 anasema yeye aonaye, sehemu ya pili ya mstari ule, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Kwa lugha nyingine aone fahari katika Bwana. Wewe mwambie kuna aina fulani ya ufahari. Aina fulani kama ya pride, kama sifa unapokuwa na Kristo wako.
Amina.
Asiwe sasa kama kumbeba Kristo au kubebwa na Kristo kana kwamba ni kitu tu cha kawaida. Inatakiwa watu waone thamani na sifa ile.
Mm.
Waone thamani na sifa. Waone wakati wa dhoruba watu wanagongana. Kumbuka Paulo alipokuwa anasafirishwa kwenda Rumi, wako kwenye dhoruba, wana siku 14 wamesha kata tamaa ya kuisha, hawakuona jua kwa muda wa siku 14 wala kula. Wako kwenye maji wanarushwa. Wewe jiulize, unarushwa siku 14. Hujara hujafanya nini? Yaani kama ni kuna nini kulamba tu na kuenda kurudi kuna nini? Kujificha mawimbi na nini. Wanamuona Paulo yeye anachukua mikate anakula. Huyo kama mchawi nini? Yaani wengine tuko tunahangaika na nini, yeye anakula mikate, sisi hatujala wiki ya ngapi? Anaambia jamani, tulieni. Kristo yuko. Kristo yupo. Niliwaonya tulipokuwa bado tusitoke Krete kule, mkasema mnawahi. Dereva kimbiza tuwahi mjini, mechi na imeshaanza. Mnafika njiani gari ina katika matairi au mnaanguka. Kwa sababu mlikuwa mnakimbizana. Bwana anasema tusitoke Krete jamani. Tutulie huku mpaka hizo dhoruba itoke. Wakasema mfungwa wewe unaongea kitu gani? Hapa kuna magwiji manahodha. Manahodha yako alafu unataka kutuambia kutuletea nani gozigozi lako hapa. Paulo akasema sawa twende. Wanafika kule dhoruba imezidi. Wanakata tamaa ya kusurvive, ya kuishi. Wanaona Paulo anachukua mikate anakula, anamshukuru Mungu wake na nini. Manake alikuwa anaona fahari katika Kristo awezaye kuokoa dhoruba.
Amina.
Na dhoruba sio lazima ziwe za baharini, inawezekana hujawahi kukatiza bahari.
Mm.
Lakini kuna dhoruba za maisha. Wewe unaona watu wengine wanahangaika na dhoruba za maisha na nini, lakini wewe unaendelea kusurvive tu.
Ndiyo.
Kuna pita tu.
Mm.
Sema anasema kama tunakufa lakini tuko hai.
Amina.
Kama hatuna kitu lakini tukimiliki kila kitu. Yaani watu hawaelewi, wanasema huyu si wa kesho tu mbona? Alafu wanaona kesho kutwa bado upo.
Mm. Amina. Mm.
Huyu si wa kesho, anaondoka kesho tu. Hamna kitu. Kumbe Mungu anakuletea kunguru.
Kweli.
Anakuletea chakula.
Mm.
Tunatakiwa wewe nitoe ujumbe wa kuondokea nao wa kufunga.
Bado na mstari mmoja wa mwisho wa kusoma, lakini ule hauna ujumbe mkubwa. Naingiza ujumbe wa ziada. Jana mnaokuwa mlioko hapa ina sisi wote. Maisha ya dhuruba yatatupata.
Amina.
Umesimama huna hili wala lile, linakuja na hili. Kama ana aina tofauti na Ayubu. Ayubu yuko anawaambia, anasema kondoo na ngamia tayari washafanya nini? Wameshachukuliwa na Waseba. Anasema kondoo wangu, anasema watoto wako tayari nyumba ishaangukia na washakufa. Aja kaza anasema hawa huku radi ishapiga nyumba yani Ayubu alikomaa. Hajakaa sawa, labda aende akajaribu kuokoa mali, majipu yanamshambulia. Wewe tunaweza na tutapitia katika dhoruba. Kuna mtu mmoja alisema kwamba maisha ya Mkristo hasa Mkristo, mtu anayemwamini Kristo ambaye hana mguu, hana mapete pete, haendi kwa mapete. Yale hayana kanuni, uwezo kuyatabiri, lakini yale ya Kristo yanajulikana, hana siri. Kila kitu kiko wazi. Maisha ya Mkristo ni hatua tatu. Ama uko ndani ya dhoruba, manake tumaini kwamba mtumaini Kristo litapita ile dhoruba ya matatizo ya maisha na tufani za maisha. Ama umetoka ndani ya dhoruba, umeipita, imepita nyuma, basi mshukuru Mungu kwa sababu tayari umetoka salama. Ama uko unaingia kwenye dhoruba, hujafika lakini unaiendea. Kwa hiyo aidha umo ndani ama iko mbele yako ama iko nyuma yako, lakini tutakuwa katika sehemu moja wapo katika hizo tatu.
Amina.
Mbona si yakutanazo bado mdogo. Na wakati tunapodhani, Biblia inasema wakati wadhanipo kwamba ni salama, ndipo matatizo yanatokea. Nasema mimi ni kijana, maisha nilikuwa napangiwa maisha na nini, sasa nimeanza kujitegemea. Ile mnaanza kujitegemea pop. Mipango ya maisha na nini na nini inaanza kukaza. Unaanza kuishi dunia, unaanza kukutana na dunia na dhoruba na tufani zake.
Amina.
Lakini Kristo mwenye kusimamia, Kristo alisimamisha dhoruba ngapi alipokuwa na wanafunzi wake? Kama alisimamisha dhoruba na wanafunzi wake, kwani wewe sio mwanafunzi wake? Atazisimamisha zile pia.
Amina.
Atazituliza.
Amina.
Sehemu nyingine anaitwa Kristo mtuliza dhoruba. Mstari wa mwisho kabisa katika kufunga, nisije nikapita bila kuugusa kabisa, bila sema mstari. Maana mtu mwenye kukubaliwa si yeye ajisifuye, bali yeye asifiwaye na Bwana. Hem, tafute sifa za Bwana Yesu Kristo. Leo hii wanadamu wanatafuta, wana sifa mbili. Wana za kwao wenyewe kibao, hizo ni nyingi. Niko hivi, niko hivi. Alafu wanatafutana za wanadamu. Zote ni makosa. Sifa mwanadamu anaweza kaa na kusifu leo, kesho akashiriki mipango ya kukuangamiza.
Kweli. Amina.
Anasema mtu anayekubaliwa ni yule mwenye sifa zile zitokazo kwa Bwana. Kwa mienendo yake, kwa uchamungu wake, kwa wokovu wake, kwa maisha kama hayo, na kushiriki katika ibada kama hizi zenye kusema kweli ya neno la Mungu.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Kwa neema ya Mungu tutakuwa tumesha. Bwana, tunakushukuru kwa neema hii ya maneno haya ya kweli hii. Tuombe Mungu maneno haya yakakae, yakadumu. Mungu akakutukuze kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Mfalme wa falme, tunakushukuru Jehova. Katika jina lako Bwana Yesu Kristo tunaomba kupokea yote. Amen.